Naam, mtazamaji, tukiachana na hayo tuzamie hili ambapo kundi moja la wazee katika eneo la Mbeere, kaunti ya Embu, ambao wanadai umiliki wa ardhi ya mradi wa Mwea inayozingirwa na utata ya ekari 44,000 wamepinga wito wa serikali wa kutatua utata huo kupitia mbinu mbadala. Mwezi uliopita, kamishna wa kaunti ya Embu Jack Obuo alisema kwamba serikali inatafuta mbinu za kutatua utata huo wa ardhi ambao umekuwa kwa muda mrefu.
Pande moja bila wale wako na title. Kwa hivyo ADR lazima ilete include wale wako na title na wale wengine wamekaa kwa mashamba, all of them must be represented equally.
Alternative dispute resolution. Labda yule ambaye ako na title yake anaweza kukaa na yule ako kwenye shamba lake, lakini si ati jamii ile ikae chini kuongea mambo ya ile title mimi niko nayo tayari. Hiyo haiwezekani.
Tunaona serikali kama inatubagua kwa sababu inasikiza wale hawana title, na sisi wenye title hawatuiti ndio tusikie vile maoni yao. Na wakati tumejaribu kwenda hata mikutano huko, unakuta saa ingine tunazuiliwa nje, unakuta saa ingine tunabaguliwa, lakini yule ambaye hana title na hana haki ya hiyo kitu, unaona ndio anasikizwa.
Tunasema ya kwamba mtu apewe haki yake, kama niko na shamba niende nipewe haki yake, na serikali nayo isimame na sisi. Na kama ni county commissioner akubali akae na kila upande, asikize kila watu na kila mtu asikizwe, ndio wajue haki iko wapi.
Na taifa la Kenya linaendelea kujikwamua kutoka kwenye mzigo wa madeni na uchumi wa taifa ukiendelea kuimarika. Ndio kauli ya Rais William Ruto wakati wa kufunga